Sio kujiuza. Ninachomaanisha unakuwa na mwanaume ambaye ana uwezo wa kukuhudumia kwa kila kitu. Yaani kutembea na mwanaume umri sawa na babangu, hapana, napo siwezi kwa kweli. Halo,
Uko wapi?
Nipo chuo. Nani?
Tupo na mamako hapa, tumemkuta njiani amegongwa na gari.
Yes, barabara kabisa, tunasonga mbele na series yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kama Last Chance, ambaye ni nafasi ya mwisho. Ni series ambayo ni mpya kabisa, na leo hii tunakwenda kutazama episodi ya pili ya series hii ambayo imeanza kufanya vizuri kabisa kupitia Chinga Media. Sasa kama ulipitwa na episodi ya kwanza, nikukumbushe tu kwamba hii series bwana imejikita katika sehemu mbili. Kuna sehemu za mahusiano, lakini pia kuna upande wa mambo ya ajabu kwelikweli. Sasa tuende pamoja tukaone kile ambacho kimejiri katika episodi ya pili ya series yetu ya Last Chance. Nini kimejiri, nini kinaendelea, tuende sawa. Nakukumbusha kwa wewe ambaye bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa tunapo upload episode mpya. Hii ni Last Chance episode ya pili, tuende sawa. Tunaona kwa upande wa shuleni kule kuna jamaa ameingia bwana. Huyu jamaa kama mnamkumbuka vizuri ni bosi mchawi ambaye amekuwa na mambo ya ajabu katika series nyingi sana, na hapa inaonyesha amefika kimiujiza tu, wala hakuna anayemtambua, anaonekana ni mgeni. Kuna msichana mgeni ameingia, lakini pia tunaona sasa huyu jamaa ni mgeni pia ameingia chuoni hapa, na tuliona Beli ameweza kufanya mchongo na mwenzake ili aweze kufanya shindano la kusukumana mikono na yeye ashinde kimazabe mazabe ili apate sifa kwa yule mwanadada ambaye ameingia hapa ni mgeni. Unajua tena mwanafunzi mpya akiingia shuleni, basi kuna watu wanataka sifa kweli kweli, waonekane wao ni mbavu kila kitu. Kwa hiyo baada ya shindano hilo tunamuona bwana mtu mzima Daniel na yeye ameamua kumwita yule jamaa mgeni aweze kushindana naye hapa. Sasa tunaona wameweka viti karibu, wamekunjua na wanapeana mikono, lakini baada ya kupeana mikono bwana, jamaa anaonekana na nguvu za ajabu kweli kweli. Ile kitendo cha Daniel kutaka kumsukuma upande wake wa kulia, yeye akabadilisha mkono akapeleka kushoto, na Daniel hapo hapo tunamuona anaanza kutoa hewa chafu na darasa zima linacheka kwa kile kitendo ambacho Daniel amekifanya. Sasa tunaona Daniel bwana amepagawa kwelikweli, tayari ameshatoa hewa chafu mbele ya darasa na wanafunzi wenzake wamesikia, na mwisho wa siku wanaanza kumcheka, kitendo ambacho kinamfanya Daniel anyanyuke na kuelekea katika kiti chake kwa aibu kubwa ambayo imempata kwa kutaka kuonekana na yeye ni mbavu. Ni jambo ambalo limemfanya ajihisi vibaya kweli kweli. Lakini wakati huo tunaendelea, tunaona ameweza kuwasili mwalimu ambaye ni madam, na wakati anaendelea kuliuliza darasa kwamba kazi yake imefanyika ama la, tunamuona kuna mshikaji huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Raj anakuja hapa bwana. Raj kiukweli amechelewa sana, amekuja kipindi ambacho tayari muda umepita kwelikweli darasani. Madam anamuuliza, "Hey, ni kwa nini umekuja muda huu?" Raj anamwambia, "Kwani vipi? Si nimechelewa tu, si unajua mazingira nyumbani wakati mwingine unatoka unachelewa." Madam anamaindi sana kitendo cha Raj kumuuliza kumjibu majibu yale, kitendo ambacho kinamfanya aweze kumwambia amfate kule ambako anaelekea. Lakini cha ajabu, baada ya kutoka darasani, madam alielekea sehemu ambayo si ofisi, na kisha Raj anamuuliza madam, "Hey, vipi tena, sema mbona nakufuata, sasa mbona haujaja ofisini?"
Madam anamwambia, sikia, ndio nini kunijibu vile mbele ya wanafunzi wenzako? Madam Raji anamwambia madam, nimekujibuje? Basi samahani sana kama nimekukosea. Akawa anataka kupiga magoti Raji, lakini madam anamnyanyua na kumwambia, basi usiwaze, kila kitu kiko sawa, lakini sitaki siku nyingine unijibu tena kama vile mbele ya rafiki zako. Raji anamwambia, sawa, nimekuelewa madam, wala usijali, siku nyingine sitoweza kukujibu hivyo tena. Lakini wakati majibizano hayo yakiendelea, Raji anaamua kutoka zake na kutaka kurudi darasani, lakini madam anamsitasita kumwita huku akiwa afahamu ni nini hasa anataka kumwambia. Sasa baada ya madam kusita, Raji anaamua bora tu achomoke zake moja kwa moja na aelekee darasani ili aweze kuendelea na michakato mingine ya kimasomo, wakati tayari alishaomba msamaha kwa madam huyo ambaye ameonekana kumsamehe, lakini kuna kitu ambacho anahitaji kumwambia. Kwa upande mwingine tunamuona huyu mwanadada ambaye anapewa pesa na mzazi wake akimwambia, pesa hizi nimechukua kikoba, tafadhali naomba usome kwa bidii, naomba usiniangushe, wewe ndio tegemeo langu siku zote. Huyu mwanadada anamwambia mama yake, usijali mama, sitokuangusha, nafikiri unanifahamu vizuri namna gani mimi nilivyo, sisiweza kukuangusha kabisa, na wala hakuna chochote ambacho nitakifanya cha kukuumiza wewe. Mimi ni msaada wako, nafahamu fika kwamba wewe tegemeo lako ni mimi. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu vya ajabu hali ya kuwa nafahamu mama yangu umekuwa ni mtu wa kunitegemea. Nitajitahidi kusoma kwa bidii ili nifikie malengo na mwisho wa siku nije kusaidia mama yangu. Mama anaonekana atoa kibunda cha pesa na kumkabidhi msichana huyo ili aweze kwenda kulipa ada na mambo mengine ya chuoni ili aweze kuendelea na masomo. Lakini kwa upande wa pili tunamuona madam akiwa na mwenzake wakiwa wana discuss kuhusiana na Raj. Inaonekana yule mwanadada madam mmoja anamkubali sana Raj, lakini ndio hivyo tena, mwanafunzi wake ni mvulana mdogo ambaye si umri wake. Mwenzake anamwambia, sasa kama maji yamekuzidi unga, kwa nini usimfuate tu na kumwambia? Anamwambia nafahamu hilo, lakini najistukia kiukweli kwa sababu ni mtu ambaye si level yangu, ni mtu ambaye tuko tofauti kabisa kitabaka, lakini pia hata kiumri. Kwa hiyo ni jambo zito kwa upande wangu mimi kwenda kumfuata face to face na kueleza haya. Mara anamwambia usijali, unajua kila kitu wakati mwingine kinakuwa ni mipango na wala hata kushangaa. Wewe inatakiwa umtafute, umwambie na umsikilize kile ambacho yeye atakujibu. Lakini kusema kuwa muoga katika hilo, basi utaendelea kuumia kila siku na mwisho wa siku yeye afahamu nini ambacho unakiwaza katika kichwa chako. Kwa hiyo mimi cha kukushauri tu, hebu jaribu kwenda kumfuata na uende kumweleza kile ambacho unakihitaji kutoka kwake. Madam anamwambia sawa, nitajitahidi, lakini kama unavyojua tena, unajua sisi tupo katika level nyingine bwana, na wao wapo katika level nyingine. Sasa ni vitu ambavyo kidogo vitakuja kuleta ukakasi, vitakuja kuonyesha kama si mambo mazuri sana kwa upande wangu, lakini yote kwa yote sawa, acha nitatafuta muda na nitatafuta na kumweleza kile ambacho nakifikiria katika akili yangu. Madam mwenzake anamwambia basi sawa, acha mimi niende ofisini kwa sababu kuna kazi ambazo nilikuwa sijamalizia, inabidi nikamalizie ili kesho niweze kuwapa kazi nyingine. So nafahamu tena tunaelekea katika mitihani, kwa hiyo lazima kila kitu tumalize kiwe sawa. Anamwambia sawa basi, na mimi acha niendelee kuzunguka zunguka hapa kuangalia mandhari ya eneo. Lakini tunaona ndo hivyo tena, chuoni kuna upotevu wa watu umeanza, na hapa tumemuona huyu jamaa ambaye ni bosi mchawi design fulani kama ameweza kuyeyuka na kuondoka na mwanafunzi mmoja, lakini bado haijafahamika ni nani ameondoka na mwanafunzi huyo, na wala bado taarifa haijasambaa kama kuna mwanafunzi ambaye amechukuliwa na mzimu. Sasa hatufahamu ni kwa nini huu mzimu umekuja shuleni hapa na kutaka kuanza kuangamiza wanafunzi, lakini pia hatujafahamu huyu mwanadada ambaye ni mgeni ni kwa nini amekuja tu na punde si punde amekuja mgeni mwingine ambaye ni mwanaume. Pengine huyu mzimu mwanaume unamfuata huyu mdada, ama pengine huyu dada mgeni pia naye ni mzimu. Hatujafahamu fika ni nini siri ya hawa watu ambao wameingia katika darasa hili.
Lakini mwishoni kabisa tunaona ndo hivyo tena, kuna mwanadada ambaye anafahamika kama ni nani huyu? Mwanadada Irene ambaye yuko na mwenzake hapo wakiwa wanapiga story, na Irene nafahamu ni msichana ambaye hajatulia kikweli, anatembea na mwanaume ambaye amemzidi umri mkubwa tu, ni makamu ya mzazi wake. Sasa anamshauri mwenzake pia ili aweze kupata pesa kwa ajili ya kujikimu na kupata matumizi mengine, amtafutie mtu ambaye ataweza kumkia kila kitu, lakini mwanadada huyu anakataa. Tukumbuke huyu ni yule mwanadada ambaye alikuwa akishauriwa na mzazi wake kule, mama yake, kwamba pesa anakopa kikoba, kwa hiyo hakikishe anasoma kwa bidii na hafati mambo ya wenzake, na yeye alishamwahidi mama yake. Kwa hiyo anakataa, anamwambia mimi siwezi kufanya mambo hayo kwa sababu familia inanitegemea. Mama yangu amekuwa ni mtu wa kunitegemea sana. Siku akisikia mimi nafanya mambo kama hayo, anaweza akazimia na kufa kabisa. Irene anamwambia mwanadada huyu, sijakueleza kwa maana kwamba ujiuze, isipokuwa tu ni kwamba unamtafuta mtu ambaye atakujali na kukulinda na kukuheshimu na kukukia kila kitu ili usisumbuke. Anamwambia mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kutembea na mtu ambaye ana umri wa wazazi wangu, hilo kwangu mimi sahau kabisa. Lakini wakati mazungumzo yakiendelea, simu ya mwanadada huyu inaita bwana, anapokea na kisha anasikia sauti ya kiume, halo, uko wapi? Anamwambia kwa sasa niko darasani chuoni. Nazungumza na nani? Mbona namba ngeni? Yule jamaa hajibu kwamba yeye ni nani, ila anamwambia tu kwamba tuko na mama yako hapa, alikuwa akivuka barabara na amegongwa na gari, kwa hiyo tunampeleka hospitali kwa sababu amefariki. Mwanadada anashikwa na mawazo, anagubikwa na machozi kwelikweli, bila kufahamu nini cha kufanya. Mwenzake anamuuliza kuna nini, mbona hivyo? Hatufahamu ni nini kinaendelea. Tukutane katika episode ya 3 ya Last Chance. Usisahau kusubscribe, kulike na kudrop comment.